Swala pia la goons linazungumziwa na upinzani, wanasema kwamba kuko na mikakati kutoka katika upande wa serikali kuleta magoons kutoka katika sehemu mbalimbali mpaka Nairobi na kadhalika, ili ikifika siku ya uchaguzi kukuwe kuko na bugudha bugudha, kukuwe kuko na mvurugano, kukuwe na tear gas mingi, na vile vile pia kukuwe na marisasi kibao. Hili swala unaliona namna gani, Meshack?
Tunajua kwamba uchaguzi wetu kwa wakati mwingine kumekuwa na vurugu, a lot of it. Si muda wa kwanza tutaona hiyo, lakini tungetaka uchaguzi uweze kuwa peaceful as possible. Hii mambo ya goons hapa na pale haiko kwa upande moja tu. Hata opposition wanakuanga na wao na serikali pia. Actually serikali mara nyingi wanatumia askari kushinda vile wanatumia goons. Wanatana askari kuwa goons na opposition wanatumia goons wenyewe. But hatuwezi sema kuna upande msafi kabisa.
So kinachozungumziwa na upinzani ya kwamba kuna maskari sijui atawekwa katika polling station na kadhalika, unathibitisha hicho?
No, siwezi thibitisha kwa sababu sina evidence ya jambo ambalo wanaongea. Kama wana evidence, hata wao wenyewe hawajatuonyesha kwamba evidence yao ni hii, ni maneno tu yao na ni kama your word against mine.
Okay.
So ni vile tu wangetaka wananchi wajue kwamba wao ni viongozi wako na intel ya ndani, wako na siri za ndani, na pia wangetaka serikali wajue kwamba in case wanafikiria kufanya hivyo, washawaona kwa 18, so wasiendelee kufanya hivyo.
Counter attack.
Counter attack.
Okay.